Pigie Bwana Yesu makofi. Jazie tena Bwana Yesu makofi. Pigie Yesu makofi hata kushangaa. Amen. Nawasalimia sana kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nisipokusalimia kwa jina la Yesu, nitakusalimia kwa jina gani? Message inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hiyo ndio message yangu kwenye semina hii. Kama unisikilize kwanza. Hakuna kitu ambacho unaweza kukipa kipaumbele katika maisha yako ambayo Mungu amekupa hapa duniani kama kuishi. Kuna mtu mwingine haelewi, utanielewa. Yaani ukilala ukiamka, kitu cha kwanza unataka uishi. Kwa nini Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani? Kwa nini kuishi kwa imani? Anamaanisha nini? Kwani wengine wanaishi vipi? Nisomee tu hapo kidogo tu. Ibrania sura ile ya 10 chapchap mstari wa 36 hadi wa 37. Halafu kimbia Ibrania sura ya 11, sura ya 11. Kama utaweza kusoma kama cherehani, takushukuru. Twende haraka.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Aha.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu.
Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki patikanayo kwa imani. Haki inayopatikana kwa nini? Kwa imani. Ibrahimu alipoitwa aliitika toke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi, akatoka sijui aendako. Alitoka kwa nini?
Kwa imani.
Naomba wenzako wanapoitikia na unafanyaje? Twende mstari unaofuata.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni Na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuziangalia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama waliikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa wanaitamani.
Fungua kitabu cha Efeso, mtu mwingine chapchapu, sura ya 6 mstari wa 13. Utakimbia nao hadi mstari wa 16, wa 16. Chapchapu 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Hiyo Waebrania atakayetaka kusoma kasome mlango wote wa 11. Hamna mtu anasoma.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika
Nilisema anza mstari wa 13. Fuata kitu ninachozungumza, muda wangu nakwenda.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bali simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote.
Uangalie vizuri nyewe Wakristo wenzangu, mstari wa 16. Rudi dada. Zaidi.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu.
Soma vizuri, mstari umenyoka, mstari hauna maluelue. Unaweka maluelue ya nini hapo? Soma, rudi.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Zaidi ya yote, bombo, zaidi ya yote. Naongea na watu wanaojitambua. Naongea na watu ambao hawapendi kufa kabla wakati wao. Ni sawa? Hivi naongea na watu ambao hawapendi kufa kabla wakati wao? Au nimepotea mlango? Fuatilia vizuri message zangu, utakuwa salama na hakuna wa kukudhuru. Ukikaa nje ya message yangu nimenawa, ukifa juu yako. Sina dawa nyingine ya kukupa, hii ndio dawa. Mimi mwenyewe sina jeuri nyingine ya kukaa salama katika dunia hii ambayo ni bonde la mauti, isipokuwa maneno haya ndio yananifanya kuwa jeuri. Sasa kama unataka kuwa jeuri, tulia hapa penye maneno haya. Watu wengine hawaelewi. Mwingine anasema kuwa jeuri. Sasa unataka kuwa bumbumbu. Hata Israeli Biblia inasema kwamba waliondoka Misri kwa jeuri. Na ile jeuri ni Mungu aliwapatia ile jeuri namna ya kutoka pale. Sasa unisikilize, nataka kusema habari ya imani. Unaweza kuwa na upako lakini bila imani upako unakuua. Katabo sambo, imani ni zaidi ya upako. Imani ni zaidi ya upako. Kuna mahali upako utagonga mwamba, lakini mwenye imani anapita. Nasema tena, imani ni zaidi ya upako. Imani ni zaidi ya upako wa kuimba. Imani ni zaidi ya upako wa kutoa pepo. Imani ni zaidi ya kitu chochote. Biblia Takatifu inasema zaidi ya yote twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtazima mishale Tazame vizuri uondoke na kitu. Inawezekana kuna namna ulinikadiria nianze vile unavyotaka wewe. Umechelewa. Utapishana na vitu vizuri. Imani imezungumzwa na watu mara nyingi. Kuna imani iliyokufa na imani iliyo hai. Na Biblia takatifu inasema imani bila matendo imekufa. Rabo somewhere the light. Kuna watu wanaishi na imani zilizokufa, wanatembea na imani zilizokufa. Hata watumishi wako, watu wanatembea na imani lakini zilishakufa, haziwezi kusaidia, haziwezi kuokoa, haziwezi kuleta majibu, haziwezi kufanya chochote. Nataka kusema habari ya imani inayoweza kuumba jambo, inayoweza kufanya kitu, imani isiyoshindwa, imani inayoishi. Na mtu mmoja aseme amen. Jesus. Jana kagusia kidogo, nikasema unatakiwa upandishe viwango vya imani. Usiishi kama jana. Imani yako ya jana imekuwa ndogo. Rama sheke ya bombo and light. Naongea na wewe, imani yako ya jana ni ndogo. Nasema pandisha kiwango cha imani yako kuanzia siku ya leo na tarehe ya leo. Mwanaume na mwanamke unayenisikiliza, katika jina la Yesu, pandisha kiwango cha imani. Hebu chukua imani iliyo hai, achana na imani iliyokufa. Chukua imani iliyo hai, imani ambayo italeta majibu juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya mapito yako. Na mtu mmoja mwenye akili timamu aseme amen. Yaba, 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 yaba. Jesus. Nasema chukua hatua, kuza imani yako. Na hatuendi kukuza imani kwa waganga kienyeji. Imani inakuja kwa njia ya kusikia neno la Kristo. Imani ati inakuja kwa njia ya kusikia neno la Yesu. Watu wanakuza imani, vijana na mabinti wanakuza imani kwa njia ya kusikia neno la Kristo. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuza imani. Kuna mahali walisikia habari za Mungu anayeishi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wakapandisha viwango vya imani. Hata walipokwenda kuishi uhamishoni huko Babeli, walikuwa wamekuza imani kwa njia ya kusikia maneno waliopata kwa watumishi wa Bwana. Walienda kuishi uhamishoni, lakini waliishi kwa imani yao, waliishi kwa imani. Kiongozi wao alikuwa sio mcha Mungu, alizoea kuabudu sanamu. Hawakuweza kuiga staili ya kiongozi wa Babeli. Wao walikuwa na staili yao ya kumwamini Mungu aliye hai, Mungu asionekana kwa macho ya nyama. Huyo ndiye waliyemwamini, na walimwamini tu. Hawakuwa na maumbile ya Mungu, lakini walimwamini, wakamwamini, wakatembea na Mungu kwa imani. Hata wakati ule walipoambiwa wasio wakaabudu sanamu ya yule Nebukadneza, vijana hawa wenye imani yao wanaoishi kwa imani wakagoma kuabudu sanamu. Kumbuka ya kwamba ilikuwa sauti ya mfalme inasema wasujudu sanamu. Walishindana na ile sauti kwa sababu walikuwa na imani juu ya Mungu. Hawakuwa na imani juu ya vinyago, hawakuwa na imani juu ya kitu chochote. Imani yao ilikuwa kwa Mungu. Hivyo walipotishiwa Nebukadneza hawakutishwa. Mtu aliye na imani hatishwi kwa meseji, hatishwi kwa maneno, hatishwi kwa bunduki, hatishwi kwa risasi, hatishwi kwa chochote. Mtu mwenye imani anategemea imani yake, anaishi kwa imani yake, anapanda milima kwa imani yake, anakatisha bahari ya Shamu kwa imani yake, anavuka mto Jordani kwa imani yake, anakwenda kumiliki vitu vikubwa kwa imani yake. Tunapaswa kuishi kwa imani. Haleluya. Najua unatamani kuishi tena miaka mingi, lakini Biblia ina kanuni, na kanuni ya kuishi, ishi kwa imani. Haleluya. Unatamani kuifikia kesho yako, haufiki bila imani. Na kuna vitu vingi Mungu amekuahidi hapa duniani, hauwezi kuvifikia bila imani, na hautavipata bila imani. Kama unabarikiwa, mchapie Bwana makofi. Ongeza tena, ongeza. Amen. Mwenye haki wangu akisita sita, akigoma goma kuishi kwa imani, akisita sita kuishi kwa imani, ili umfurahishe Yawe, anza kuishi kwa imani, alafu atakusaidia. Mungu hawasaidii watu ambao imani hamna. Maana yake nini? Uamini ambacho Mungu anasema. Meshaki, Shadraka na Abednego, Biblia inasema walizima nguvu za moto. Walizima nguvu za moto kwa imani. Si tulisoma pale? Unaweza ukasema Shadraka, Meshaki na Abednego kilichowasaidia ni yule Yesu aliingia kwenye moto. Biblia inasema wazi, walizima nguvu ya moto kwa imani. Maana yake bila imani ya Shadraka, bila imani ya Meshaki, bila imani ya Abednego, yule mtu wa nne asingeshuka pale. Wakati wanaambiwa na mfalme, nimechochea moto mara saba, mfalme anasema nimechochea moto mara saba, alafu Mungu gani atakayeokoa kwenye huo moto? Come on. Wakasema Mungu tunayemtumikia. Wakamwambia Mungu tunayemtumikia, wala sio Mungu sanamu yako itatuokoa. Yuko Mungu tunayemtumikia, haonekani kwa macho haya. Ndio maana watu wanatudharau kwa sababu huyo Mungu tunayemtumikia haonekani kwa macho yao ya nyama, na kamwe hauwezi kuonekana kwa macho yao ya nyama. Na sisi hatupendi aonekane kwa macho yao ya nyama, kwa sababu ni mheshimiwa. Tunamuona kwa imani na tunatembea naye kwa imani. Kama kuna watu hawajamjua, sisi tunamjua. Wasitusumbue. Wengine wanasema mliwahi kukutana naye, sisi tumekutana naye. Mungu wa Waebrania, hata wakitudhihaki haina noma, sisi ndio tunamfahamu. Hata wakitusema vibaya haina shida, hata wakitung'ong'a haina shida, sisi tuliyekutana naye ndio tunamjua. Shadraka, Meshaki na Abednego kasema tunaye. Mfalme asema Mungu gani yuko wapi? Wakamwambia tu tunaye. Utamuona anapotuokoa kwenye moto. Imani ina nguvu. Ile ilikuwa imani, ule haukuwa upako, ilikuwa imani. Ile ilikuwa inaongea, ilikuwa imani, haukuwa upako. Twaeni ngao ya imani, Sio tu naomba upako, naomba upako, naomba upako, naomba upako, naomba upako. Upako bila imani zero. Nakufa na upako wako mapema, anakuzika. Haleluya. Biblia takatifu inasema walipochochea ule moto mara saba, wakamkamata Shadraka, Meshaki na Abednego, vijana watatu wenye imani yao, wanawatupa kwenye moto. Hawakukubaliana na kufa. Wakasema Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Wangesema tutakufa, wangekufa. Wangesema huu moto umeua wengi, leo ndio heri, wangekufa. Walikuwa na imani ya matendo. Wakasema Mungu tunayemtumikia ni zaidi ya huo moto. Wakatupa kwenye moto, alafu Mungu wanayemtumikia akatangulia ndani ya moto. Nani alimshusha Mungu? Mungu hawezi kushuka bila hawa kina Shadraka. Asingeshuka bila imani yao, angebaki huko huko. Imani inamshusha Mungu. Ukitaka mbingu ziwe karibu na wewe, pandisha viwango vya imani. Ukitaka malaika Mikaeli awe karibu na wewe, pandisha viwango vya imani. Imani yako inaweza ikamsogeza Mikaeli sasa hivi, sekunde akasogea. Tuache Wakristo kuogopa wafuga majini. Ni dhambi kuogopa wafuga majini. Ni dhambi kubwa kuogopa watu wenye hilizi na matunguli. Na kama umeogopa mara kadhaa, unatakiwa leo utubu, kwa sababu umewaogopa watu ambao ni dhaifu. Mtu eti ana hilizi ya simba anakutetemesha. Simba mwenyewe alishakufa. Simba mwenyewe alishakufa. Mtu mwingine ana ngozi ya chui anakutishia. Chui mwenyewe hawezi kumsaidia, alishakufa. Acha. Na nyinyi mnaofanya biashara, msiogope wenye hilizi, wenye vipembe na vizimba. Vitu vyao ni vya kufa na vilishakufa, na wao wamekufa. Waganga wao wa kienyeji nao wamekufa, wanatembea na vitu vimekufa. Mtu anavaa sijui ngozi ya mamba, mamba mwenyewe alishakufa. Eti mtu anatembea na nyongo ya mamba, mamba mwenyewe ameshakufa, tena amekufa jumla. Afadhali mamba angekuwa marehemu. Hakuna mamba marehemu wala simba marehemu, walishakufa kabisa. Hakuna chui marehemu, walishakufa kabisa. Alafu acha kuogopa, acha kuogopa waliovaa hilizi viunoni, waliovaa hilizi mikononi, waliochanjia, acha kuogopa. Wamechanjia vitu vilishakufa, wamechanjia vitu vilishakufa. Wengine wamesaga unga wa simba, mara unga wa fisi, mara hii ngozi ya cheche, vyote vilishakufa. Lakini wewe Yesu wako yu hai, amefufuka, ameshinda kifo na mauti. Sema haleluya Jesus, haleluya. Mwingine anasema mimi mwenyewe baba nisiwe naogopa. Nasema wewe, kwa namsema nani? Unaanzaje kuogopa? Kwa mfano, wanatembea na vitu vishakufa, unaogopa juu ya nini? Siku anaogopa mganga wa kienyeji na mshale. Si alikaa na vitu vya kufa, ndio alikuwa anatetemesha watu na vitu vya kufa. Tulipofika pale tulivichelewesha, kwa sababu ni vitu vimekufa hivi. Hatutishiwi sijui na ngozi ya chui wala ya simba wala ya kifaru wala ya tembo wala kitu gani, hatutishiwi sisi. Yesu wetu yu hai. Ni kwa sababu watu wamemkosa Yesu.
Anatishiwa na vitu sio vya kutishia. Kama unataka kufungua duka, wewe fungua. Hakuna mtu wa kukuloga. Anakuloga na nini? Niambie basi, anakuloga na nini? Kwanza anakulogaje? Si ndio niambie anakulogaje? Anakuloga na nini? Vyote alivyochukua kwa Mwakipande, sio kwa Mwandulami, vyote vya kufa. Unakuta mtu mwingine amekuta watu wameua nyoka, anakimbilia kukata kichwa cha nyoka, anaondoka nao. Cha kwenda kukutishia kichwa kilichokatwa. Nani aliwahi kukutana na mtu amekuta nyoka wameua, alafu anakata kichwa, anafungasha kwenye kifungashio, alafu anaondoka nacho? Kuja, nyosha mkono. Hiyo simama tu, simama tu, sio kesi. Chapa. Mwingine unaona nyoka amepigwa alafu kichwa kikakusaidia. Haya makata lombo, shetani hawezi kutubabaisha, hawezi kututishia na vitu vilishakufa. Yesu wetu sisi yu hai, Yesu wetu sisi yu hai. Nasema pandisha viwango vya imani kuanzia leo, ufanye mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Atokee mwenyewe shetani atishie. Yeye mwenyewe amejificha. Shetani apandishi, anapandisha watu tu wa kukusumbua, anapandisha vitu. Yeye mwenyewe mwoga. Amekaa kwa kuzimu. Shetani ni wa kutishia tishia tu. Hana lolote. Anatafuta vitu vya kutisha tisha, mara bundi. Lakini bundi kiuhalisia ni ndege tu aliyeumbwa na Mungu, wala hakuumbwa kwa mabaya. Ile ni sura yake tu nzuri ambayo Mungu alimpa. Sasa shetani kwa sababu hiyo sura anaona kwa wanadamu inaogopesha, basi anaingia pale. Mtu anaanza kuhangaika. Mwenye haki wangu akisita sita. Nataka kusema watakatifu waliotutangulia, wana wa Mungu wote waliishi kwa imani. Kamwangalie Daudi, kitoto kidogo kiko porini kinaishi kwa imani. Simba ametokea analarua kondoo. Imani ya Daudi inasema nampasua na mikono. Imani ya Daudi ikasema nampasua na mkono. Zile nguvu za mikono ya Daudi hazikutosha kupambana na simba. Kilichomweza simba ni imani ya Daudi. Mikono ya Daudi ile ilikuwa sio ya kupasua simba. Imani ya Daudi ilimchapa simba. Mara anatokea dubu anaachanwa kwa imani. Hata Roho Mtakatifu penye kukusaidia wewe anataka kwanza uwe na imani. Mtumishi yule Elisha ametoka kuagana na baba wa kiroho Elia. Anapita hivi akakuta mto wa Jordani umejaa, unatapika mpaka mashambani. Aliamini Mungu wa Elia. Anayaona maji kabisa yanaua watu haya, lakini ameng'ang'ana, anataka kukatiza hapo hapo. Hataki kuhangaika akapite wapi, mara akapite wapi. Nitasema nikapite huko nitakutana tena na simba mara nini, natoboa hapa. Kwa imani anayachapa maji, alafu anamuita Mungu wa Elia, anasema uko wapi? Neno moja tu, neno moja tu likawa limejieleza kwa Mungu kwamba nini anataka huyu. Imani ya Elisha ilikuwa inasema hapa lazima nivuke. Mungu wa Elia uko wapi? Maji yakakata, akakanyaga pakavu akavuka, alafu maji yanamsubiri apite.
Maji yakasimama, alafu yanapanda juu. Hiyo haikuwa teknolojia, haikuwa sayansi na teknolojia, ilikuwa ni imani. Imani ni zaidi ya sayansi na teknolojia. Ndio kwa maana kuna magonjwa mengine daktari anaweza akachemka, ataangalia ugonjwa wako, asipopata majibu anarudi tena kwenye kitabu, anatafutiza kitabu, anaangalia, akiukosa ule ugonjwa kwenye kitabu tena anarudi, atatafuta na kipimo kingine kikubwa na nini, nacho akikosa majibu, mwisho wa siku nakwambia nenda kaombewe. Kwa nini kaombewe? Imani ni zaidi ya daktari. Imani ni zaidi ya Muhimbili. Leo wana sayansi mmoja baada ya mwingine wanaanza kukubali kwamba kuna kitu kinaitwa imani. Na imani hauendi kuisomea kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam au Dodoma. Imani huja kwa njia ya kusikia neno la Kristo. Hili ni neno la Kristo. Ukienda chuoni kule unasomea mambo mengine, kama bro pale alivyosema ameenda kusomea mambo fulani na nini hivyo, lakini kule hausomei imani. Ndio maana hata angetokea daktari bingwa ameumwa, ametibiwa, imeshindikana, ameenda India imeshindikana, akija hapa hata angeniambia hospitali ngapi ametembea, mimi siwezi kufeli, kwa sababu lazima nitofautishe sayansi na teknolojia na habari ya imani. Ni vitu viwili tofauti. Tunaishi kwa imani, na tukitaka tu enjoy, tufurahie maisha yetu, tuchukue imani, tuishi kwa imani. Hatutataka Yesu aje sasa hivi, tutasema subiri kidogo. Kinachofanya watu waseme Yesu njoo haraka, changamoto za hapa na pale. Watu wanashindwa kung'oa vitu. Kuna vitu vingine Yesu alisema mtaving'oa kwa imani, mtaviambia ng'oka, nenda baharini, kwa imani. Biblia inasema kina Danieli kwa imani yao walifunga makano ya simba. Waliyafunga makano, meno ya simba wakayafunga, yalilokiwa na imani. Imani ya Danieli ikafunga meno ya simba, iliyafunga meno ya simba. Usiku kucha akawapapasa papasa, aliongea nao, alafu alikuwa na njaa kali. Simba wakiwa na njaa wanakulaga binadamu. Walishindwa kumla Danieli, na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Katikati ya simba wakali wenye njaa, mwenye imani yake aliishi pale katikati ya simba. Kuna watu wamejifanya simba, unaweza kuishi katikati yao na hawawezi kukuzuru. Kushoto kulia unafanya biashara, kuwa mchawi na kushoto kuwa mchawi, kulia kuwa mchawi, mbele na nyuma kuwa mchawi, fanya biashara yako. Hawa simba hawana chochote, hawana lolote. Sema amen katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Masomo haya ni ya muhimu.
Twende kuwa mpambe wa Ukristo, kuwa Mkristo halisi mwenye imani yake. Makanisani wamejaa Wakristo wa majina, lakini hawana imani na Mungu anayemwabudu. Hawana imani, wanatetemeshwa na vitu vidogo. Tunatakiwa tukuze viwango vya imani. Wale waliosema watafanikiwa, watakuwa na biashara kubwa kwa kufuga majini, wakimbie waje huku. Tuchakaze majini yao, tuchape majini yao, tuharibu shughuli zao, tuharibu ilizi zao katika jina la Yesu. Baadaye watutafute, nyie mnafanyaga biashara, mnapata wapi dawa? Tuambie dawa iko kwa Bwana Yesu. Na mtu mmoja sema amen. Jesus. Hapo pote mmenichelewesha ni nyinyi ambao mkuwepo jana. Mimi hapa nimekuja niombe na nyinyi kurudisha yale matatizo kule ilikotokea. Haiwezekani hayo matatizo yametembea yalikotoka yamekukuta, alafu yashindwe kurudi. Kama yalikuja kwa miguu, yarudi kwa miguu. Yalikuja kwa gari, yarudi kwa gari. Yalikuja kwa upepo, yarudi kwa upepo. Dada moja uliletwa na Bwanji jana huko hapa, punge mkono. Njoo. Naona walikuwa wanakutesa tesa. Hapa ndio kwenye majibu yako. Na nimekuombea jana, leo si umelala. Leta maiki hapa. Nimetoa na kitu kilikuwa hapo tumboni. Kimerudi tena? Hakijarudi. Eh?
Ndiyo, ndiyo.
Hakijarudi. Na yale mambo mengine yote yatanyoka.
Amina.
Umeteseka kwa muda gani na hivyo vidonda?
Miaka 3.
Miaka 3. Kila hospitali anaenda wanasema vidonda vya tumbo. Ulienda hospitali gani nyingine kubwa?
Hapa nimeenda hospitali ya serikali na Ikonda.
Na Ikonda.
Ndiyo, ndiyo.
Wakasema vidonda vya tumbo. Sasa mimi nimevitoa jana.
Amina.
Na alikuwa anashindwa kulala. Bwanji ndio amemleta jana, anasema twende ukapokee muujiza wako. Maana jana muda alikuwa utoshi. Nikamwambia zunguka kule, twende pale ofisini. Nikakwambia naombea mmoja tu leo. Au wengine wameombewa kanisani. Nikamwambia sasa hivi unapokea muujiza wako. Na nikatoa kile kitu. Kafunguliwa. Kila kitu safi. Na usiache kuja. Nataka uanze kung'aa hivi. Haleluya! Watu wanakutengenezea vidonda vya tumbo vya mazingira, kimazingira. Na ukienda Ikonda wanavikuta kabisa vya tumbo. Amerudi anahangaika analia. Jana akakutana na moto. Safisha kila kitu. Inuka mzima. Hizi ni nguvu za Bwana Yesu. Kuna mama mmoja, sikusemi jina lako. Kuna jamaa mmoja shemeji yako amekutafuta kwa muda mrefu akuue kwa madawa, kwa waganga, amechemka. Na wakati anachemka alikuwa amejiandaa, amelipa watu wakuue hivi peupe. Sasa leo kibao kitageuka. Siongei kwa kuwafurahisha, haitanisaidia. Kwa sababu ukifa huo msiba ni wangu. Na hata kama unajua au umehisi, kuanzia dakika hii, hii dakika, ishi bila mashaka.
Tunaye hapa huyo mama. Na Yesu amenituma nikwambie, toa hofu. Sisi tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Tunaishi kwa kibali cha Mungu. Anayepanga kutuua afe mwenyewe. Leo nawafundisha kuishi kwa imani. Ondoa hofu, toa mashaka. Ukijaza hofu hutaishi. Na hasa dunia tunayoishi hii. Chukua imani. Jana nimefundisha vitu vingi vizuri na nikawapa mifano ya watu walioishi kwa imani na hawakufa kabla ya wakati wao. Hata yule Daudi mtumishi wa Mungu alisema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu, kwa sababu alikuwa na imani na Mungu wake. Sio kwamba kujua kama kuna watu wanamuinda, alijua vizuri, lakini alisimamia imani yake. Na fulani anatoa tangazo la hadharani, Bwana ni ngome yangu, wokovu wangu, nuru yangu, ngao yangu, nimwogope nani? Anatusimulia eti kuna watenda mabaya walikuja wale nyama yake, lakini hawakufaulu, walijikwaa wakaanguka. Daudi anasema jeshi ijapojipanga kupigana na mimi, anasema hata hilo sitaliogopa, lakini neno moja nimelitaka kwa Bwana, na hilo ndilo utakalodili nalo, hilo ndilo utakaloendelea kulitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana mimi Daudi siku zote za maisha yangu. Wengine watakaa kwenye vigoda vya waganga wa kienyeji, lakini Daudi anasema mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana. Wengine wataenda kwa waganga wa kienyeji kila wakati, Daudi anasema mimi hapana, tashinda nyumbani mwa Bwana siku zote. Siku zote za maisha yako. Siku zote za maisha yako. Siku zote za maisha yako. Una siku za maisha yako. Usisahau nyumbani mwa Bwana. Wakati wengine wanazitafuta nyumba za waganga, wewe njoo mahali pa ibada. Wakati wengine wanataka wakapige hodi kwa mganga wa Malawi, wewe njoo hapa nyumbani kwa Bwana. Wakati wao wanakaa na waganga wa kienyeji, wewe njoo tukae pamoja hapa tuyajenge. Wao wakae na waganga wa kienyeji, wewe njoo tukae pamoja hapa tupange yetu. Wao wapange yao na mganga wa kienyeji, wewe njoo hapa tupange ya kwetu. Tuliitie jina la Bwana, tupange ya kwetu hapa, tuongee ya kwetu hapa. Wao wakaongea na waganga, wewe njoo tuongee na Mwakabenga hapa, tupange ya kwetu hapa, tuzungumze ya kwetu hapa. Sema haleluya. Jesus. Amen. Nani ameanza kunielewa kuliko mwenzie? Nani ananipata kuliko mwenzake? Chapia Yesu makofi ya nguvu. Una uhakika wewe unanielewa kuliko mwenzio? Punga mkono wa nguvu. Ananielewa kuliko mwenzie, pinga mkono. Ananielewa nielewa kuliko mwenzake, punga mkono. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chapia Jesus. Mwenye haki wangu. Alafu anasema usisite site. Hautamfurahisha Mungu ukisita sita. Nilitoa mifano jana ya watu waliishi kwa imani. Nikasema na ule Mfano mama yetu Sarai, mke wa Abraham, Biblia inasema alipokea mimba kwa imani. Kwa nini alipokea kwa imani? Maana yake umri wa kuzaa ulikuwa umeshapita. Alikuwa ni kikongwe, miaka 90 ndio anazaa. Watafuta wanasayansi hata Ulaya, hakuna mtu mwenye miaka 90 akazaa mwanamke. Umeona vile mambo ya imani ni tofauti na yale mambo. Mtu miaka 90, wazazi wenzangu, mayai yalishaisha yote. Hata wale wazungu wanasema wanapandikizaga watoto, hapa hapandikizi. Kama wanaweza wakapandikiza watoto kwa vigumu, lakini Mungu anaweza hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Miaka 90 Sarai anamzaa Isaka kikongwe. Biblia inasema alipokea ile mimba kwa imani. Walipomwambia majira kama haya mwakani utazaa mtoto wa kiume, kwanza akacheka. Wakasema unacheka nini? Akasema hapana, sijacheka. Wakasema unakubaliana? Akasema nimekubali. Kata usema. Hakusema hapana sitazaa. Wakasema sasa umekubali, maana umecheka. Akasema nimekubali, watumishi, nimekubali. Umekubali kwamba utazaa mtoto wa kiume ukiwa bibi? Akasema nimekubali, aje tu. Wakasema uko tayari kumpokea? Akasema niko tayari. Uko tayari kunyonyesha? Akasema niko tayari. Maziwa twenyewe tumezofika, tumekonda tukizee. Imani inafanya mambo. Imani inafanya mambo. Akapokea mimba kwa Ibrahimu. Kwa Ibrahimu, Ibrahimu alitia mimba pale. Akapokea mimba kwa imani. Akapokea mimba kwa imani. Ilikuwa mimba inatoka kwa Ibrahimu, lakini kwa imani. Ilikuwa mimba inatoka kwa Ibrahimu, lakini kwa imani. Ibrahimu anampa mimba bibi yetu Sara wa miaka 90, na ikakubalika na mbingu zikatiki. Mama yetu akapokea mimba akiwa kikongwe, na ikakaa miezi 9. Miezi 9 Isaka alikaa tumboni mwa bibi miezi 9. Sara kwa imani amepokea, akaona na maziwa yanajaa. Baba yetu Isaka amenyonya maziwa ya uzeeni yaliyopatikana kwa imani. Kuza imani, kuza imani yako. Biashara yako itakuwa kwa imani, utafanikiwa kwa imani, utamiliki pesa nyingi kwa imani, utamiliki majumba. Mafuta ya jenereta yakikata mnanilipa wote. Sio kubaya kwenye nilikuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mambo ya kawaida, ila kama Yesu yuko mbali, tunayo mambo mbona ya ajabu sana. Kumbe ni ya kwetu. Kumbe hata hizo ndege wananunua ni kwa ajili yetu.
Kipindi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ananunua, tukasema atakuwa anapanda nani, anamaliza hela za Tanzania. Umaskini unaongea. Huo ulikuwa ni umaskini unaongea. Sasa hivi ndio nasema kama serikali Mungu aisaidie tuendelee kuweko ndege za mkoa wa Songwe zinaenda Mbeya. Wenzetu Ulaya ndio mambo hayo. Sasa umaskini unaanza kusema ndege zani, magari yani. Ukiwa nazo unasema ni vyetu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiingia kwenye ndege ukikaa kama uko kwenye sofa sebuleni kwa mchungaji. Mimi nikikaa kule kwenye ndege tena natafuta ndege lile kubwa. Alinaga mawimbi. Ile ukikaa umekaa. Inapofika sasa tumefika. Wengine wanatamani wafike haraka haraka, waoga. Waoga. Wewe ukipanda gari kutoka hapa kwenda Mbeya, mtu anapanda ndege kutoka Dar es Salaam kuja Songwe na kutangulia kufika. Lakini kuna mahali tunaelekea. Kuna mahali tunaenda, mimi na wewe. Kuna mahali tunaenda. Na Mungu anataka kulithibitisha neno lake kwako na kwangu. Hawezi kuthibitisha neno lake pasipo imani. Na hata Mungu akikuahidi kitu, chukua imani, anza kukingojea kwa imani. Anza kukisubiri kwa imani. Shetani huwa anawaonea watu kwa sababu imani yao kwa Mungu wao ni ndogo. Jana nilitoa mifano. Mama yake Musa, Musa yule mtumishi nabii, mama yake sasa na baba yake wakiwa kule Misri, sauti ya mfalme ilisema, mtoto wa kiume atakayezaliwa wa Israeli uweni. Kwa nini? Akasema hawa wana nguvu sana, watakuja kutawala nchi yetu. Mungu aue. Waliuawa wengi, lakini mama yake Musa na baba yake Musa, imani ilifanya kazi. Wakachukua yule mtoto aliyezaliwa kichanga, wakamtengenezea kikapu, wakapaka na rangi, kisafina fulani kidogodogo. Katoto kamezaliwa na siku moja hakakwenda nyumbani, walikaficha porini kwa imani. Biblia inasema walimficha yule mtoto kwa imani. Aliishi porini kwa imani ya wazazi. Naomba mtu anisikilize pale. Katoto kadogo hata kitovu hakijatoka, kitovu cha Musa hakijatoka, mtoto anakaa porini, analindwa. Yuko wapi? Wewe uko naye ndani, lakini bado una hofu. Wewe mtoto uko naye ndani, bado una wasiwasi, wachawi watamnyonga. Imani iko wapi? Chukua imani, pandisha viwango vya imani. Musa amezaliwa amekaa porini, ramashakari ya mambo tena kwenye vichaka huko kulikuwa matembo, nyoka wakali, simba, dubu, vifaru. Alilindwa, Biblia inasema kwa imani ya wazazi wake. Mtoto wako anaweza kuwa mdogo, sio mwelewa wa kitu chochote, anategemea imani yako. Musa amekaa huko porini, analindwa.
Hata siku anapokutwa pale na Wamisri alikufa. Sauti ilisema mtoto wa kiume wa Israeli afanyaje? Kwa nini hakuuawa? Kwa nini hakuuawa? Kwa nini hakuuawa? Imani ilimlinda mtoto. Kumbukeni tumesoma pale Biblia inasema kwamba zaidi ya yote pokea ngao ya nini? Hiyo itawalinda, hiyo itazima mishale yote yenye moto. Kumbe kitendo cha kumficha pale, walikuwa wameficha jumla katika ulimwengu wa roho. Imani yao ilimpiga upofu Farao asimuue Musa na hakumuua. Na kwa taarifa yako, ameenda kuishi pa Farao, amekula vya Farao, amelalia godoro la Farao, amecheza kwenye sebule ya Farao, mchawi. Lakini kwa imani katikati ya wachawi alikaa, alilala usingizi ulionyoka. Acha biashara ya kutishika tishika tu na wachawi. Hata mchawi akija kututembelea kusali hapa, acheni kumwogopa. Anaweza kawa mteja wetu tu, tumtoe toe manyanga, maana tunazo nguvu kwa imani tuliyopewa ya kutoa uchawi. Kama tunaweza kutoa mapepo, ni pamoja na uchawi. Come on, unaamini mapepo yanatoka, unashindwa vipi kuamini uchawi unatoka? Hata wachungaji wengi wamelemaa, wanajua kutoa mapepo, kutoa uchawi hawajui. Wanafikiria wachawi watakuwa wachawi tu. Kumbukeni yule mchawi Simoni aliokoka kule, akutana na injili ya moto ya Filipo kakombolewa. Hapa sio pa kuogopa wachawi. Kama mchawi atakimbia mwenyewe, maana pana moto, wachawi hawakaagi kwenye moto. Kama kuna wachawi waje tu. Tumetoa uchawi wa watu wangapi hapa? Tena anakuja kabisa, mimi mchawi. Kale kakevi kale kama makevi yule mke wa Njawa kalikuja, wamekaleta, maana kalitaka kuwaua wote. Tena anasimama hapa hadharani, mimi ni mchawi, na mama yake anasema ni mchawi, naomba mumtoe uchawi. Tukamkaribisha pale nyumbani. Mimi na mke wangu hatuogopi wachawi, tunawapa na pakulala. Ya baba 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 ikamba shekere bombo. Wangekuwa wengine wangesema, mama bishop angesema watanilongea wanangu, hatunaga biashara hiyo. Sisi tunaishi kwa imani, tunalindwa kwa imani, watoto wetu wanalindwa kwa imani, wanaishi kwa imani. Na mtu mmoja asema haleluya Jesus. Hatujawahi kubagua mtu sisi. Wengine wanakujaga wachawi kabisa pale, nakuta wamekuja. Siku moja mama bishop amekuta kachawi fulani kamekuja huko, kanakuja chumbani sipo, akakunja katika ulimwengu wa roho, kichi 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 kichi, finya na kufinya katika ulimwengu wa roho, alafu hamna kukafukuza. Kama unabarikiwa nipe zangu hizi. Unamfukuzaje? Akimbie mwenyewe kama umeona pamoto. Kama ni kubadilika atabadilika. Kwa sababu kuna watoto wengine wameonewa, walipewa uchawi wao hawakutaka. Wengine walilishwa uchawi na majirani zao. Wengine ameenda huko amepata uchawi. Na wengine wadada wengine wamepata uchawi kwa sababu ya zinaa. Unaenda kulala na mwanaume linakuachia na uchawi hapo hapo. Ulikuwa uwangi unajikuta tu unawanga. Kuna uchawi ambao watu wanapata kwa njia ya zinaa. Unakuta tu unawanga tu. Baba wa watu ulikuwa uwangi unajikuta unawanga. Nini yule dada? Kujitoa uwezi. Kakuzidi nguvu. Anaanza kukuburuza. Anaanza kukuhangaisha.
Imani. Ishi kwa imani. Niseme nisiseme? Nafurahi kwa sababu imani hainaga cha maskini wala tajiri. Mtu yeyote anapokea. Maana ungesema labda tunapokeleaga hela, imani hatupokeleagi hela. Huja kwa njia ya kusikia neno la Kristo. Daudi alikuwa mtoto wa maskini, tena maskini, ndio maana alikuwa anachunga na kondoo. Wanaochungaga kondoo ni watoto wa maskini. Narudi tena kusema watoto wa waheshimiwa kina Mheshimiwa Jakaya Kikwete, mheshimiwa sijui mbunge Silinde na wapi, hawaendi kuchunga ng'ombe. Ila watoto wa maskini wanachungaga kondoo na mbuzi. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Lakini kwa nini nimesema maneno haya? Nina maana hii kwamba imani anaipokea tajiri na maskini. Anaweza kaipokea mfalme na asiye mfalme. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Maskini Daudi kapokea. Ila majenereta yenu ya Tunduwezo hapa hata kufika na nyie mpaka saa 6 za usiku. Lakini kesho tuna semina, tusingekuwa na semina kesho leo hapa tungekaa mpaka saa 7 za usiku. Ndio maana nimesema tuweke na kesho na Jumanne. Mimi nataka niyavurumishe hayo magoli yangu. Miundombinu yenu. Sioni hata anayelala usingizi. Hata wale wenye ugonjwa wa usingizi leo siwaoni wakilala. Sio kila usingizi ni pepo, hapana. Wala mwenye haki wangu, mwenye haki wangu, hakuna kufa ni kuishi ila kwa imani. Hakuna kufa ila ni kuishi kwa imani. Na shetani anawaonea wasioishi kwa imani. Wanaoishi kwa imani anawaogopa. Nimesema imani hainaga cha tajiri wala cha maskini. Ni kupokea tu. Ukiamua kupokea na kukuza viwango vya imani yako, uwe maskini uwe tajiri utakuza. Uwe mwenye cheo usio mwenye cheo, imani yako inakuwa kubwa. Gideon yule shujaa alikuwa mtoto maskini, kapokea imani siku hii. Mjumbe akamtembelea akamwambia, wewe ni shujaa. Akasema, ningekuwa shujaa mimi ningekuwa naogopa Midian. Ninavyofahamu mimi Gideon, mashujaa wanakimbiza maadui. Mimi hapa naficha ngano. Wanatutinga wa Midian, wanakuja kutunyang'anya, wanatupora vitu vyetu. Malaika akasema, leo utaenda na uwezo huu mkubwa. Hakukataa. Lakini akaanza kujitetea, akasema, nitawaokoa Waisraeli kwa jinsi gani? Ukoo wangu ndio maskini na mimi mwenyewe ni maskini, tena mdogo kuliko wote, hakuna atakayenisikiliza. Malaika anamwambia, wewe haijalishi ni maskini, wazazi wako maskini, utaenda kuwaokoa Israeli kwa imani. Malaika akasema, amini ninachokwambia. Alishuka kwa mtu maskini na maskini kakuza viwango vya imani. Alikuza viwango.
Kwa imani. Aliwapiga kuwapiga. Gideoni aliwapiga Wamidiani kuwapiga. Imani ilikuwa. Pandisha imani yako, kuza imani yako. Unakuza kwa njia ya kusikia neno la Mungu. Kina Baraka, kina Debora walikimbiza majeshi ya wageni, lakini Biblia inasema kwamba waliyakimbiza kwa imani. Wale kina Debora, kina Baraka walikwenda kukimbiza majeshi ya wageni kwa imani. Yoshua mwenyewe aliwapiga maadui warefu wenye nguvu kuliko yeye kwa imani. Kwa unapokuja hapa kanisani, pokea neno kama lilivyo. Wewe usiangalie yule anapokea, wewe, alafu litaleta matokeo kwenye maisha yako. Acha kuogopa. Unajua ukichukua imani yako leo, mchawi ukimdharau tu hivi anaweza kufa. Hata hujamfanya chochote. Ukimpuza tu na kumdharau hivi, imani yako inamnyonga, inamzofisha. Mimi naishi kwa imani mpaka hapa nimefika. Nimeokoka nikiwa mdogo, shule ya msingi pale Tukuyu pale ndipo Yesu alikutana na mimi. Nimelala kitandani, alafu nasoma darasa la 4 hapo. Leo nina miaka 47. Fikiria nimetembeaje? Simetembelea imani. Ukitaka kuniloga walikuwa wengi. Wakija kuniloga wanarudi na sifuri. Na viwango vya imani vinapanda siku hadi siku. Hapo zamani nilikuwa nahubiri huko kwa watu wachache, lakini wachawi kweli kweli niliwaweza. Na Tukuyu wakiamua kuloga wanaloga mchana tu. Kama huna Yesu, wakisema tutaona kama jua litazama bado unaishi. Hali zami unakuwa umekauka. Lakini nikawaweza kwa imani. Na viwango vilikuwa vinakuwa siku hadi nikafika nao. Nimewaweza hao, sijaweza. Nimefika na Kongo. Kongo kule wanasema kuna wachawi sana. Nimewaweza. Na Zambia kote, Sumbawanga kote, popote natembea kifua mbele kwa imani yangu, kwa imani hii ambayo ninayo. Nakwambia shetani ni saizi yangu. Kwani naongea niko mbinguni ndio nachungulia dirishani naongea? Kwamba sasa anaongea si yuko mbinguni ndio anachungulia hapa tunapohangaika wenzie. Niseme nisiseme? Ndio kwa maana unapaswa kunisikiliza sana mimi kuliko hata malaika. Naongea haya naruhusiwa na Roho Mtakatifu kusema. Malaika wala hajapewa nafasi ya kusema na wewe. Niliyepewa nafasi ya kusema na wewe ni mimi. Yeye ana kazi yake tu, wala hatuingiliani na wala hatuvuki mipaka. Mimi sivuki mipaka na wao hawavuki. Wana shughuli zao special. Sasa usiponisikiliza mimi, eti kuna malaika utamsikiliza, unatandikwa. Kwa sababu hata huyo malaika unamsubiri aongee na wewe haji. Unanielewa?
Unanielewa? Malaika akiwa kule akisema mimi shetani haniwezi, yuko kule. Lakini mimi naye ishi na wewe humu tunapishana naye Ibilisi, nikikwambia ni saizi yangu utanielewa, kwa sababu tunakutana na Ibilisi humu humu. Kuna mtu amenielewa kuliko mwenzie. Yesu Kristo alikuja duniani awe kielelezo namna ya kumshinda Ibilisi, namna ya kushinda changamoto. Akaamua kuvaa mwili kama wa kwetu ili atuonyeshe kwamba tunaweza kushinda tukiwa tumevaa mwili. Malaika ambaye hajavaa mwili sio kielelezo sana cha kupambana, kwa sababu yeye hajajaribisha kuvaa mwili aone unavyochosha, aone unavyosumbua. Lakini Yesu alivaa mwili kama wa kwangu, akasema duniani mnayo dhiki, lakini hizo dhiki mimi nimezishinda. Jipeni moyo, mtashinda kama nilivyoshinda. Hatuwezi kusema wewe ulivaa mwili wa roho ndio maana ulishinda. Alivaa mwili wa nyama, akala chakula, alienda chooni, aliposikia uchovu alipumzika, alilala. Alivaa mwili huu unaosikia njaa, unaosikia kiu, unaohitaji vitu vingi, lakini alishinda akiwa katika mwili huu. Namaanisha nini? Ukiwa katika huo mwili wa nyama, wewe ni mshindi, lakini kitakachokushindia ni imani. Kitakachokushindia sio mwili ulio nao, sio kifua chako kipana, sio mazoezi ya kubeba vyuma. Sisi ndio tunawawezaga hata wabeba vyuma kwa imani zetu. Tulimweza Goliathi mbeba vyuma, tulimpiga Goliathi mbeba vyuma. Yule mtu mrefu Goliathi, sisi tukamtungua. Yule mbeba vyuma alipigwa na wasiobeba vyuma. Kwa kama unabeba vyuma, fanya ni mazoezi tu, sio ya kupambana na ibilisi. Mazoezi yako tu kutengeneza afya yako, labda kwa ajili ya watu wanaokuibia TV, labda kwa wale wanaotaka kukuibia redio sebuleni. Lakini kumbuka na yenyewe yanahitaji imani. Hata mambo ya mwilini pia yanahitaji imani, kwa sababu imani inakupa ujasiri. Kwa sababu hata ukiwa na mwili mnene bila ujasiri unapigwa na mtoto mdogo, kwa sababu kinachopigana sio zile nyama, ujasiri. Ule ujasiri. Kwani Mungu alimwambia Yoshua, kula sana ujaze manyama mwilini ili wapige adui zako. Sisemi msile, mwili haujengwi kwa tofali wala zege. Nyie kuleni, mimi kuna kitu nawafundisha. Alisema hivi, uwe hodari na moyo ushujaa. Na kitakachokupa ushujaa, maneno aliyokufundisha mtumishi wako yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana. Hapo ndipo utakapostawi sana. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Anasema hapatakuwa na mtu wa kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, hakuna atakaye kushinda. Swali, je, watu hawatatokea? Wakushindana nawe hawatatokea? Lakini aliamini yale Mungu aliyosema, wakitokea hawatanishinda. Watokea asubuhi, mchana, jioni au usiku, akaamini hawatanishinda. Aliishi kwa imani hiyo mpaka akatimiza ndoto zake.
Jamaa anaondoka duniani, kazi ameimaliza kamanda. Ile kazi Mungu alimwambia uwarithishe mali na nchi wapatie Israeli, akawa ameimaliza. Makabila yote akayaweka sawa. Nyie kaeni pale, nyie vya kwenu vile, na nyie vya kwenu vile, wewe pale na wewe sijui Kalebu, nenda pale. Maana alitaka kusahaulika Kalebu. Shujaa yule alitaka kusahaulika, akamkumbusha. Akasema wakati tunaenda kule, mimi ni mmojawapo katika mashujaa, nimesahaulika. Yoshua akakumbuka, akamtengea eneo. Unaweza ukasahaulika. Unaweza ukasahaulika, maana yule mtumishi alikuwa busy na kazi, lakini sio kwamba alipenda asahaulike. Sasa mwingine anasema, na mimi naanzisha kanisa langu huko, amenisahau. Ndio alivyofanya Kalebu. Alitulia, amenyamaza, shujaa, na alikuwa shujaa kweli kweli. Shujaa kweli kweli Kalebu. Walikuwa hivi na Yoshua. Wapambanaji, wapiganaji. Wengine wanasaidiwa pale, waumini wanasaidiwa, yeye amesahaulika, akatulia kimya. Wewe ungeanza kututukana. Ungeanza zako. Mimi wakunisahau, nimetoka naye mbali, sijui na nini, yeye anakula kuku, anakula bata. Utakufa wewe. Pengine ungekuwa umekufa wewe. Sikuwa karibu na mimi kumekusaidia uwepo, kumekusaidia uishi. Kwani Mungu hakuoni? Tulia. Leta hoja yako ya nguvu. Sio unateta pembeni, unaongea pembeni. Leta hoja yako ya nguvu. Ni baraka ipo mingi tu. Yoshua akamwangalia Kalebu kweli shujaa wa Bwana. Akasema wewe eneo lako lile pale, mtu asiguse. Nimekupa wewe na watoto wako na kila kitu. Lakini kumbuka mwanaume huyu ameua wafalme 34 kuwapigania Israeli, kuhakikisha Israeli wanakaa salama, wanafanya kazi zao vizuri, wanaishi na watoto wao vizuri. Yuko mtu anapigana. Israeli mambo yananyoka yanakaa hivi, lakini kuna mtu anapambana. Watu vicheko vinaendelea kwenye familia zao, wanacheka, wanafurahi na watoto wao. Kuna mtu mmoja anapambana. Mwenye haki wangu, mwenye haki wangu, mwenye haki wangu. Nimesema imani haina cha maskini wala tajiri. Yenye inatua, pokea, yenye inashuka. Wale wale walionekana maskini ndio walikimbiza majeshi. Gideoni anaamusha jeshi kwa imani yake. Yeye alisikiliza maagizo kwa Bwana. Mwanzoni amejitetea, mimi maskini siwezi kusikilizwa na majirani wanatujua sisi maskini, hakuna atakayenisikiliza. Mungu anasema utakwenda na utawapiga wale maadui kama unapiga mtu mmoja. Amsha. Kijana aliamka kwa imani yake. Anajijua ni mtoto wa maskini. Kapiga filimbi. Mtoto wa maskini kapiga filimbi. Wakati wa kuonewa umeisha. Wakati wa kukimbizwa na Wamidiani umeisha. Mtoto wa maskini amekutana na Jehova, anapiga filimbi, anauamsha kina baba na kina mama, anasema hatutaonewa tena, hatutateswa tena, hakuna kunyang'anywa ngano wala kondoo zetu wala pesa zetu, hakuna kuibiwa na chuma ulete. Anapiga kipenga, anasema ni wakati wa kumiliki majumba, wakati wa kumiliki pesa, wakati wa kutembea kifua mbele, wakati wa kufanya makubwa. Anawaamusha wakubwa na wadogo, matajiri na maskini. Mtoto wa maskini amesimama, anasema nimekutana na Jehova, nataka kutetea Israeli, nataka kwenda kuwapiga Wamidiani walio tayari. Watu wakasikia, wengine masikio Inawawasha. Sifanye masihara. Mtoto wa maskini anaongea anasema wametuteza, inatosha. Sasa basi, kaka zangu, baba zangu, mama zangu, bibi zangu, wachungaji, amkeni. Mimi nimekutana na Mungu, amesema 1 2 3, na ndio maana nimebomoa ile madhabahu ya Baali, na Baali amenyamaza, ameshindwa kupigana na mimi. Hamuoni mimi Gideoni nina nguvu, nimemuua Baali mliyekuwa mnamuona ni Mungu. Mmeona mtu mwenye nguvu kama mimi? Mimi nimekutana na Mungu, amenipa nguvu za kumfumua Baali. Sasa Baali amefumuliwa, wanaenda kufumuliwa wa Midiani, twendeni. Wakasema tunakwenda. Amen. Amen. Hey, watoto wa maskini tukiamua kufanya jambo, tumekutana na Mungu. Tunafanya jambo. Sicheze na mtoto wa maskini amekutana na Mungu. Atakusaidia, atakupigania. Haleluya. Haleluya. Mungu akasema amrisha watu, akaamrisha. Wengine wanajifyonya, kitoto hiki, kitoto hiki kumpiga wanaogopa. Kitoto hiki sasa wanaangalia rekodi yake, amefumua madhabahu ya baba zake. Wewe ukufumua ni mwenzio. Madhabahu walikuwa natambikia ya mababu, ya machifu, ya nini, amefumua. Alafu anakuambia twende tukawapiga Midiani. Amefumua madhabahu za babu zako, ni mwenzio huyo. Kwa wakawa wanamuogopea kwa mbali, na sasa lakini kinajidai kitoto cha maskini hiki. Akakusanya watu 32,000 kwa imani. Akasema tunaenda vitani, wengine wanasema tunaenda, lakini kwa sababu ni amri, sisi wengine tunaogopa bwana, kamoyoni. Mungu akasema Gideon, hapo kuna watu wengine waoga, hawanaga imani kabisa, wataishi kwa imani yako. Waambie waoga warudi nyumbani. Ukiona nakufundisha, nataka imani ikue. Wengine waoga wanataka watu waambukize na wengine uoga. Akasema jamani, waoga wote warudi nyumbani, 22,000. Akasema sisi hapa yote tulichokuwa tunataka vya kutupeleka peleka tu vitani. 32 wakarudi nyumbani, si wa baba si wa mama. Wengine majitu marefu makubwa, manaume hayo yamerudi nyumbani. Watu wengine wakaanza kushangaa, na huyu hana nguvu, naye huyu. Wakabaki 10,000. Wale 10,000 Mungu akasema Gideon, bado kuna watu wengine wanafiki hapo. Wanajifanya na nguvu, wameogopa aibu. Maana siku zote wameonekana pa watu wana nguvu, lakini hawana nguvu, wako hapo. Gideon anasema sasa hapo utanisaidia. Maana mimi kujua mioyo ya watu wenye nguvu na wasio na nguvu sijui. Mimi naona wana nguvu hao. Nisaidie baba. Akasema wapeleke mtoni. Tutasaidiana mimi na wewe pale mtoni, wapeleke. Nikupe maarifa. Akasema yeye tukifika, Mungu akamwambia wale watakao kuwa wanakunywa maji wameinama toka wameanza kunywa. Hawa hawafai kwa vita. Sio watu makini. Lakini watakao kunywa maji kama mbwa, maana mbwa ni mwindaji, wanakunywa kama mbwa, hao ndio muhimu sana hao. Wakapatikana wanaokunywa maji kama mbwa 300 kutoka 32,000. Kutoka 32,000 wakapatikana mia ngapi? Mia ngapi? Mungu akasema hao utaenda nao. Hao ndio, lakini wote ni waumini wako. Ila huko kwenye vita hiyo unaenda na hao 300. Ila wote waumini wako. Sasa sijui wewe uko upande gani? Kwa watu wale 22,000, sijui hawa, sijui 9,000 na mia ngapi wale, sijui uko kwenye 300 mle. Nani yuko kwenye 300 mle?
Wangapi wako kwenye 300? Chapia Yesu makofi na vigelegele. Na hiyo ndio imani. Unapoamini ndio itakavyokuwa. Utakaeje kwenye wale 22? Una kichaa. Hatutaki wale 22. Tunataka uwe kwenye sifa ya wale watu mia ngapi? Beba sifa za wale watu 300. Walikuwa wanamsikiliza Gideon wale 300. Akisema kulia, kulia. Akisema kushoto, kushoto. Akisema mbele, wanaenda. Watu ni kuwa kwenye kundi hilo. Sio Mwakabenga anakuambia hatua mbili tatu mbele ki. Wewe unasema hatua mbili ndio nini? Unapigwa. Yaani mpaka wewe uulize, mpaka umuulize na jirani yako umekwisha. Wenzako anasema baba amesema. Kata rusambo. Baba amesema. Anakwenda. Baba amesema. Baba amesema. Rapa. Baba amesema. Baba amesema. Baba amesema. Na wataka hao. Baba amesema. Na wataka hao. Baba amesema. Hao ndio nataka. Baba amesema. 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 Chapia Yesu makofi Jesus. Simama. Ha. Sasa wewe usitoke hapo nje. Acha mimi nichape watu fulani.